Imagine sasa wewe imagine ni kasamaki. Uko kwa kamtoni hivi unatembea unatembea unatembea, alafu mimi ni kaneti. Alafu unajipata ndani.
I'm sure hizo documents ziko hapo. Captain, unafanya nini hapa?
Captain?
Na huyu ni nani?
Deputy Governor.
Ai, wewe si governor. I thought he's the governor.
I am the captain. Na unajua mtu akiitwa captain inamaanisha is somebody senior. Mimi ni kama governor.
But you're just a driver.
I am not just a driver, I am a driver of a Mercedes. Huwezi linganisha driver wa Mercedes na driver wa Probox.
No wonder haukuwa una understand some of the things I was telling you.
Ai, accounts hizo zote nimefanya. Nimefanya mpaka na driving school.
Barua yako nimeshakwisha ipata sheri. Oh, mama oh, double double. Haya. Mama oh, double double. Ati sina kazi ya kufanya.
Tutae tutae bilo malongo moto moto. Kusema sema walisema wamechoka. Muongo na murosi ni watu wa kuchoma mama.
Balobaki ye biloba loba koleki ye tiriri. Tutae tutae bino malongozo.
Ah.
Ay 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 ay.
Nani amezima maji?
Taweli yangu imeenda wapi?
Bardosa! Bardosa!
Eh, boss.
Kuja hapa.
Sema.
Wapi taulo yangu?
Tablo?
Eh, taulo.
Iko hapo ndani, angalia.
Hapa hakuna.
Warangalia mzuri.
Nimeangalia vizuri hakuna taulo hapa.
Hata moja.
Ningekuwa nakuitisha kama ingekuwa.
Oh, haya, acha nilete.
Fanya haraka.
Guy, na sio mamako huku ndani amekaa sana.
We, ukiona wamekaa hivyo, haikosi wanajuana.
Ai, hapana. Huyo madam anaonekana kuna mashida mingi ameletea gavana. Mimi hata labda nikiingia
Wewe unasema mashinda. Mimi nikiingia huko sijui kama tutakesha.
Is this the way you work in this office? You should be ashamed of yourself.
I am not alone. Kila mtu unaona hapa, huyu mwenye anajifanya secretary. This one is a tiger.
Captain.
Huyu mwingine anajifanya amevaa suti, unadhani ni mtu wa maana huyu. This one is a watchman.
Captain, ni matusi tena.
Sasa kwa hivyo uchague kati ya tiger, kati ya watchman na driver, ni gani unachagua?
I don't know who is who here. I'm done.
Deputy Governor, umepanda cheo?
Kwani huyu madam ni mjinga aje? Hawezi ona hata sura ya gavana una.
Kwendeni huko, huyo madam nilikuwa nimembakisha tu kidogo nimuingize box.
Hey, so ukaona kazi yako udereva itakupatia bibi, ukaona ukuwe deputy governor. Hehe, hapo na hapo umefikiria.
Tena kufikiria gani? Deputy governor anavaa viatu kama hizi. Hata kiti ya gavana yenyewe hujui kukalia.
For once nilikuwa tu karibu kupata mrembo. Yaani vile mlikuja, hamungeona niko juu ya Kiswahili.
Kiswahili gani? Na vile kizungu ya Kiingereza yenyewe ilikuwa imekustress.
Tabatari kana gatule au masonko always make now. Wisi ungejiona vile ulikuwa na sweat maji.
Sasa niende nilete mdosi, naona masaa yake yamefika.
Sawa deputy governor. Please tuletee governor na this time tuletee governor wa ukweli.
Your Excellency.
Nikuje vizuri na tawel dakika kadhaa haiko. Unataka kusema kwa hii nyumba kuna mwizi wa tawel?
Hapana boss, anafikiri zile panya amerudi tena.
Panya gani hiyo inakula tawel mzima?
Yeah, haiwezekani.
Kuna vitu zinaendelea kwa hii nyumba yangu na sielewi. Na maji tena haitoki. Tangu lini nyumba ya gavana ikakosa maji? Fardosa, hebu niambie kati ya wewe na Gathure nani ameiba taweli yangu?
Ai, si mimi.
La? Kwani uko hapo Gathure?
Aki mimi hata situmiangi towel. Na hata kama natumianga boss leo sijaoga.
Nyamaza. Na mrudi kwa kazi zenyu. Tutapatana. Leo mtanijua. Yaani napatia watu kazi hapa na kazi yao ni kuniibia tawel. Hawezi ona hiyo tawel yangu ni kubwa sana kwao. Ama siwalipi pesa mzuri wanaona wauze vitu zangu. Lakini hata hiyo tawel kubwa hivyo nani atanunua? Ala, mnafanya nini hapo? Hebu rudi kwenye kazi zenyu.
Lakini wa leo nini mshika hii boss yetu?
Nasuku ni hiyo kukimbia ameanza. Unajua watu wakianza kukimbia wanapatangwa na hasira. Ana.
Lakini nani imechukua taweli yake?
Hata labda hakuna taweli alikuwa nayo. Ni kukimbia amekimbia akachanganyikiwa.
Hapana, tawel iko. Lakini ile mimi nimepelekea yeye, si yeye ile napenda. Tena yeye imeingia hapa ndani bila tawel.
Hiyo ni kitu rahisi, mtu anatokanga mbio.
Umesaidika?
He's not the deputy governor.
Ai, ni nani?
What do you mean?
He's just the driver.
Guy ati dereva.
Let me tell you, I don't know what is in this world, but kitu moja, you people, you men are complicated. Can you imagine what he wanted from me?
Okay, now I know what you mean.
Msichana usijali. Hivyo ndivyo kunaendanga, sawa?
Si niliwaambia amekaa sana.
Kaa chini.
Habari zenyu?
Mzuri sana. Ma'am, unaweza tusaidia?
Tafadhali.
Uko na shida gani?
Madam hapa anakasirika ati hajasaidiwa. Unajua hizi vitu wanaume wanafanya ndio wakusaidie.
I don't know. Hebu fafanua ili niweze kukuelewa.
Hizi vitu ndogo ndogo, vitu tunaita small favors, mtu anafanya ndio akusaidie.
Wacheni ni advice.
Hebu mwambie sio wa kwanza.
This is a government office.
Yes.
Mkikuja hapa kutafuta huduma ni haki yenu.
Kabisa.
You should take advantage of it.
Can you imagine the driver pretended to be the deputy governor?
What? You mean the governor is not in the office?
He's not here.
Give me a minute.
Hata ilivyo huyo mwingine alienda.
Fardosa, kujeni hapa na Gathure.
Ndio sisi boss hapa chwani.
You are all eyewitnesses to what happened this morning.
Ndio boss, tuliona kila kitu.
So who did it?
Tuliona sisi wote.
Bana, mimi bado kuona boss.
Pia mimi.
Nani alichukua taweli yangu wakati nilipokuwa nikioga?
Fardosa. Si unjibu swali ni wewe unaulizwa.
Kuongea ukweli boss, mimi bado ona mtu umechukua.
Pia mimi.
You're trying to tell me that my towel evaporated or sublimed, or there are spirits in this house.
Hapana.
Hapana.
Na sana sana naona ni kama ni wewe Gathure. Because Fardosa hawezi cannot do such a stupid thing.
Hata roho yangu umeonyesha
Ni wewe.
Or is there somebody else in this house apart from the two of you?
Samahani boss. Nimekuja kuchelewa juu ya alcohol.
Sawa, Captain. In fact, umenipata kama nimemaliza kujitayarisha. Can you imagine one of these two took my towel when I was bathing?
Kadhure, usiseme umeleta stress za nyumbani hapa kwa boss.
Mimi nilikuja hapa kutafuta sukari sababu hukununua na sijatoka kitchen.
Solo ndio imechukua hiyo towel.
Hapo umegonga ndipo. Labda ni Solo.
Hapana. Solo na Teddy wamelala.
Huyo ni Kadhure.
Mimi anaona twende tuangalie kama Solo imelala.
Oh, so Bwana Kissinger, kumbe hii ndio mpango yako?
Mpango gani tena?
Wewe inaonekana uko na mpango nyingi sana, sio?
Alice. Nakaa kama mpango wa kando wa Kissinger.
Forget about that. Naongea kuhusu kudanganya wanamzalendo. Where is the governor? Sorry, perhaps I should be asking, who is the governor?
Kama una la muhimu la kufanya, please just get out of our busy offices.
Busy office, you say, very soon you'll get out of this office. Saizi ni saa ngapi? Na yet, Bwana governor has not come to the office. You people, you should stop misusing government offices.
Unaonekana uko na mengi ya kuelezea.
Governor ako kwa meeting. Anawatumikia wanamzalendo. Are you answered?
Is that the correct answer?
No. The correct answer is none of the above.
This has to come to an end. Wanamzalendo lazima waheshimiwe.
Unaona Solo amelala?
Shh, don't be too loud, utaamsha watoto.
Boss. Unaona ni Kadhure alichukua towel.
What's my towel doing on Teddy's bed?
Kwa hii towel na. Ngoja.
Nini Teddy amefanya?
Solo, who sent you this?
This episode of Gavana was filmed at Classic Moldings located at Calico Complex, Mombasa Road. Classic Moldings, the home of creative interiors.